Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Leo ni Septemba 26, 2023. Karibu kwenye meza ya magazeti. Tuangaze vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa nyumbani. Tukiangalia leo tuna gazeti Champion kutoka Global Publishers, ikiwa ni Jumatano nzuri kabisa. Tuko na gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Tutapita katika vichwa vya habari ya magazeti husika, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, wanatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza, masomo ya msimu wa mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Bila kupoteza muda, leo gazeti Champion kutoka Global Publishers Jumatano ya tarehe 27 2023 Septemba, michezo na burudani linasema kwamba Gamondi Mafia awazuga wa Sudan. Gamondi Mafia awazuga wa Sudan, apangua mbinu zote, kigogo atoa kauli ya kibabe. Apangua mbinu zote, kigogo atoa kauli za kibabe, ni gazeti Champion. Hiyo ni kuelekea mechi ya Yanga versus Al Merrikh, itakuwa ni siku ya Jumamosi saa 1 usiku, ni CAF Champions League pale Azam Complex Chamazi, ambapo jana tumeona afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe aliweza kutangaza ni siku ya Aziz Ki Day kutokana na msimu huu wameanza na ubunifu wa kuweka kila siku kwenye mechi zao za kimataifa siku ya mchezaji husika. Tuliona pia kwenye mchezo wa NBC Premier League uliopita dhidi ya Namungo, waliweka ubunifu wa kuwapa mashabiki kama heshima yao kwa kile ambacho wamekifanya, kusafiri umbali mrefu na timu yao na kutengeneza rekodi ya kujaza uwanja wa ugenini kwa dakika 12, wakisema kwamba kama ni ishara ya shabiki ni mchezaji wa 12. Sasa wamekuja na Aziz Ki Day. Habari kamili kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Lakini pia kutoka Simba Sports Club linasema kwamba gari limewaka, Robertinho Luis akifanya hivi anaingia first 11. Robertinho Luis akifanya hivi anaingia first 11. Akifanya nini? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Mbadala wa Lomalisa Yanga ana balaa huyo. Mbadala wa Lomalisa Yanga ana balaa huyo ni nani? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Simba ya wazidi ujanja wa Zambia CAF. Simba ya wazidi ujanja wa Zambia CAF. Gamondi amuongezea dozi 8 Mwamnyeto. Gamondi amuongezea dozi nene Mwamnyeto. Hilo ni gazeti Champion siku hii ya leo. Kigogo Simba amkingia kifua Robertinho. Kigogo Simba amkingia kifua Robertinho. Kwa nini? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo. Tukiachana na gazeti Champion, gazeti Mwanasport leo ikiwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 2023, kata kiu ya burudani, kichwa cha habari kikubwa ni kuhusu Simba Sports Club. Linasema kisa Ahli Luis afanyiwa kufuru. Kisa Ahli Luis afanyiwa kufuru, ahamishwa nyumba, apewa kocha special. Ahamishwa nyumba, apewa kocha special, gari la kishua, gari la kishua. Yote hayo Luis kafanyiwa kwa sababu ya Al Ahly. Gazeti Mwanasport lina habari kamili siku hii ya leo. Karia sio Simba tena, Karia sio Simba tena, likiwa linauliza kwa nini. Mwanaspoti linasema Karia sio Simba tena, na kwa nini wao wamewaza Karia ni Simba. Hebu kamata gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Gamondi aanza na rekodi mpya. Gamondi aanza na rekodi mpya, inaonyesha hapo mechi ijayo ni Al Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pale Azam Complex kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika. Hatima ya Tanzania kuandaa AFCON ni leo. Hatima ya Tanzania kuandaa AFCON ni leo, na nilishawahi kukuletea history kupitia hapa hapa J&R Mtita TV wiki iliyopita kuhusu kura zitapigwa leo, na tayari Tanzania ilikuwa imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha na ushawishi ya wao kuchaguliwa kuandaa AFCON mwaka 2027. Timu za majeshi za Noga Zenji. Timu za majeshi za Noga Zenji, Azam wanawinda kimya kimya. Azam wanawinda kimya kimya. Kamata gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Tukiachana na Mwanasport, gazeti Habari Leo Ukurasa wa nyuma michezo na burudani lasema kwamba Twiga yasonga mbele, Samia awajaza fedha. Twiga wasonga mbele, Samia awajaza fedha. Jana ilikuwa ni Twiga Stars wakicheza na timu ya taifa ya wanawake ya kule Ivory Coast na waliweza kupata ushindi wa 2-2, ambapo hii wao kwa upande wa penalty imeweza kuwabeba zaidi na kuweza kwenda mbele zaidi. Habari picha inaonekana hapo kwenye gazeti ya Habari Leo, ikiwa leo ni Jumatano ya Septemba 27, 2023. Aslay kufanya onesho la kihistoria Septemba 30, ukurasa wa 21 una habari kamili. Hiyo ni habari ya burudani bila shaka. Lomalisa ashusha pressure Yanga. Lomalisa ashusha pressure Yanga. Hilo ni gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Yanga yatamani rekodi mpya Afrika. Yanga yatamani rekodi mpya Afrika. Kamata gazeti Habari Leo ujipatie habari hizo kiundani zaidi ambazo zipo ukurasa michezo na burudani, ukurasa wa nyuma au back page. Tukamata back page ya Nipashe leo Jumatano ya Septemba 27, 2023 ina habari kubwa kuhusu Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake, ikisema Twiga Stars yasonga mbele WAFCON. Twiga Stars yasonga mbele WAFCON, kama nilivyokuambia jana iliweza kuvaana na timu ya taifa ya Ivory Coast ya wanawake. Inonga kurejea wiki ijayo. Inonga kurejea wiki ijayo. Gamondi kuishangaza Al-Merrikh. Gamondi kuishangaza Al-Merrikh ni wakati wakitua leo mchana, asema wataiva kivingine kabisa, huku akitaka asema wataiva kivingine kabla kabisa, huku akitaka nini? Habari inaendelea hapo kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Leo nimekusogezea magazeti kadhaa, gazeti Champion, gazeti Mwanasport, gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Habari kamili, kamata magazeti husika ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Mimi ni Babu Ali. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule hii ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Inatangaza nafasi za masomo kwa kujiunga kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka kidato cha 4. Shule hii ina mandhari nzuri, walimu wenye weledi na ubora wa kufundisha masomo yote, lakini pia shule hii hapa Patmos Secondary School inatoa ofa kwa wale wanafunzi ambao watakaojiunga na masomo ya Form 1 kwa ajili ya mwaka 2024, watapata ofa ya kusoma masomo ya pre-form 1 bure kabisa. Shule unaosafiri kwa wale ambao wanafunzi wa kutwa, kwa sababu nishakwambia shule ni ya bweni, lakini kwa wanafunzi wa kutwa kuna usafiri, na unaweza kuwatafuta kupitia mitandao ya kijamii kwenye Instagram kwa jina moja la Patmos Secondary School, na website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.